Unaweza ukawa ni mtu unafaa, una sifa, ila umeanza mapema ukajiharibia. Kwa tunawataka wana CCM wenye nia ya kugombea ubunge na udiwani wavumilie, imebaki miezi miwili na nusu. CCM oye! Na likishaachiwa dirisha la usajili, kila mtu anakuwa huru kumchagua naye mtaka. Kurusumu akienda kwa Gebo sio dhambi, na usimuone amekukosea. Mama Fundikila akienda kwa Nzagamba usimuone noma na usione anakukosea. Itakuwa ni haki ya wanachama kugawanyika kwa wagombea watakao wamepitishwa na chama chetu. Sasa kuna tabia ya watu wanataka kuwa wakali na wababe, kwamba kwa sababu wewe ulikuwa madarakani unataka kuwaamrisha watu wote wakuunge mkono wewe. Hiyo haipo. CCM oye! Kwa sababu wewe ni kiongozi wa chama, kama mimi mwenezi ninagombea, nataka watu wote wanipende mimi. Mimi sio malaika. Alafu unacheza na hao wanadamu hawa wakupende wote, wewe umekuwa nani? Yesu mwenyewe kabisa, mtoto wa Mwenyezi Mungu, alikataliwa na baadhi ya watu. Mtume Muhammad yeye mwenyewe kuna watu walimchallenge, uongo kweli? Sasa wewe tu umezaliwa hapa ile Kangese, unataka uje usumbue watu, unataka wewe tu. Hiki chama ni cha kwetu wote, ni chama cha kidemokrasia. Muda ukifika watu watachukua fomu, kila mtu atapita kuomba uungwaji mkono. CCM oye! Mnanielewa? Tukiyajua hayo hatutanuniana. Tukiyajua haya utakunywa maji na Temba, na Temba ataacha maji yake, atajua huyu niliyemwachia ni mwana CCM mwenzangu. Sasa tunataka kufikia hatua mbaya kweli ya kutokuaminiana. Tunaanza kuogopana. Yaani leo mwana CCM unamuona adui kabisa kuliko mwana Chadema. Sisi ni familia moja. Huu ni utaratibu tu ulishawekwa kwamba muda ukifika watu wataingia kwenye kinyang'anyiro, na katiba yetu ya CCM inasema kila mwanachama ana haki ya kuchagua na kufanyaje na kuchaguliwa. Wewe unataka haki hiyo iwe ya kwako peke yako, we nani? Mimi mwenyewe kwenye uenezi tulijaza watu 29 na Nzagamba akiwemo. Huyo hapo. Huyu. Kwani mimi nafaa kuliko Nzagamba? Kwamba nina sifa kuliko huyu? Yawezekana na uwezo mkubwa kunizidi mimi, lakini wakati huo Mungu aliamua niwe mimi. Lazima tunapofanya haya mambo tuziondoe chuki, tukijua uongozi unatoka kwa Mwenyezi Mungu. Unaweza mtu ukamzulia vita, ukamzushia maneno, ukamtapakazia uongo, ukamchonganisha na watu. Kama Mungu amempanga utapasuka bule, atakuwa kiongozi. Sasa ukiyajua hayo kama sisi wala hatuhangaikaji kwamba mimi nitaruka sarakasi zangu, mwisho wa siku Mungu ana nafasi ya. Leo mimi mwenezi wa wilaya na yajua maisha ya kwenye siasa, najua kuna majira na nyakati Mwenyezi Mungu anawapanga watu kwa wakati wake. Wana CCM, muda ukifika gawanyikeni, ila msitengenezeane chuki, ni mbaya sana kwenye maisha yetu. Mpigie debe mtu wako kwa upendo, usimchonganishe Mama Kalaga na watu wengine. Mpigie debe mtu wako, usimuongee vibaya mwenezi wa CCM wa kata. Mpigie debe mtu wako, msimseme Temba vibaya, kwa sababu hata ukishinda hautajipigia kampeni wewe, utawahitaji hawa hawa unaowasema vibaya wakupambanie ushinde. Sasa hizi lakini filimbi likipulizwa kila laheri. Temba yuko hapa amefanya mambo makubwa, na yeye atasimama atazungumza aliyoyafanya. Watakuja na wengine watapiga maneno. Ukimiminwa unatulia, unaenda kumtafutia aliyekumimina. CCM oye! Hakuna kufurukuta, ukipigwa unabaki humu humu. Wakati nakuja hapa nimewasiliana na mheshimiwa mbunge wa jimbo letu la Geita mjini, Mheshimiwa John Constantine Kanyasu, anawasalimia sana. Pigieni makofi mbunge wenu, anawasalimia sana na yupo jimboni, Anajiandaa kwenda kwenye bunge la bajeti na amefanya ziara kwenye jimbo letu kwenye kata nyingi sana kabla hajaenda specific kwa ajili ya kukusanya na kuzungumza na wananchi. Kabla hajaenda bungeni lazima upate mawazo, upate maoni, upate changamoto za jimbo lako ili upate uhalali wa kwenda kuzungumza kwenye jimbo. Unazungumza mambo yanayotoka kwenye jamii. Amenituma niwafikishie salamu, anawapenda wana Msalala Road na anawasalimia sana. Mpigieni makofi mheshimiwa mbunge. Na sisi kama chama tunampelekea salamu. Anapoenda bungeni aende akatimize wajibu wake kama ambavyo amekuwa akifanya kuwatetea wananchi wa jimbo la Geita mjini, na tunamuombea heri atimize wajibu wake, kwa sababu kiukweli kama chama sisi tunafurahishwa sana na uwakilishi wake.
Dataflow inakuletea uhuru wa kukamilisha chochote na intaneti ya uhakika. Kuwa hewani muda wote popote ulipo, utakuwa na intaneti ya uhakika. Ni salama na huunganisha kwa haraka. Ina nguvu hata sehemu zenye msongamano. Pata data mtelezo yenye kasi kwa gharama nafuu. Wasiliana nasi au tembelea tovuti yetu www.dataflow.co.tz.